Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu leo Alhamisi ametamatisha ibada hii siku ya tano. Tunafahamu kwamba tunaelekea siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni hitimisho ya ibada hii kubwa kabisa iliyoanza wiki iliyopita. Twende tukazungumze na watu wa Mungu, ni kwa kiwango gani wamemwona Mungu katika siku hizi zote tano zilizopita, na je, wamejiandaje kuelekea Jumamosi, hitimisho ya ibada hii. Mimi naitwa Imani Maiko, nyuma ya kamera ni MC Tony. Kwa siku tano hizi za maombi, ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda kutenganisha familia yako na roho za mababu na mabibi?
Nimemwona Mungu kwa kiwango cha juu sana, jinsi anavyoenda kunitenganisha kwa mababu, roho za kurithi kwa mababu na mabibi.
Ndio.
Ndio.
Umejipangaje kwenye hitimisho la Jumamosi?
Na nimejipanga kwamba nitapokea zaidi na Mungu ataninua zaidi kupitia zaidi ya hapa nilipo.
Na utakuwepo?
Ndio, nitakuwepo.
Waalike watu watatu wanaotutazama muda huu hapa unaotamani wawepo siku ya Jumamosi.
Ninamwalika Happy.
Ndio.
Ninamwalika Kelvin.
Ndio.
Ninamwalika pia na Mary.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Amina, asante sana mama. Mama, Yesu asifiwe mama. Hongera na ibada.
Asante mtumishi.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Nasema Naitwa Sinati kutoka Sela.
Unaitwa nani kutoka wapi? Kutoka Sela. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda sasa kufungua familia yako na kuachana na roho za kurithi?
Mungu anatenda.
Ndio.
Ndio.
Umejipangaje kuelekea Jumamosi hitimisho?
Nitafikia.
Utafika mapema?
Ndio.
Waalike watu watatu ambao unatamani kuambatana nao siku ya Jumamosi kuja nao hapa Ukombozi.
Sina hata mtoto mmoja nyumbani.
Ndio.
Ndio, ni mume wangu tu ambaye ni mgonjwa, sijui kama Mungu atamfungua na yeye aje.
Utakuwepo?
Ndio.
Kwa kweli nimefurahisha sana, nimemwona Mungu.
Umemwona Mungu. Vipi kuhusiana na Jumamosi hitimisho, umejipangaje kuhitimisha ibada hii?
Nitakuja, nitajitahidi nije.
Utajitahidi kuja.